Tunapokuwa hapa Kahama na hususani katika eneo hili la Kagongwa, tumekuja kwenye uzinduzi wa kuwasha umeme kwenye vitongoji kati ya vitongoji 90 ambapo mkoa wa Shinyanga ulitengewa kwenye vitongoji 3060. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa bajeti ya 25/26 ilitenga takribani bilioni 400 kwa kazi hiyo ya kusambaza katika vitongoji 3060. Ni kazi kubwa ya aina yake ambayo imeendelea kutekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan sambamba na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunga mkono dhamira ya kuhakikisha vijiji na vitongoji vyote vinapata umeme. Hatukupata kigugumizi kuidhinishia serikali pesa hizo zinazotokana na kodi za wananchi, tozo za mafuta, ili kazi nzuri iweze kufanyika na vitongoji vingi vipate umeme. Ndugu zangu, kwenye ngazi ya vijiji kama taarifa ilivyosema na Mheshimiwa DC amesema, hapa Kahama vijiji vyote vimeunganishiwa umeme. Kazi inayoendelea ni kusambaza kwa wananchi, lakini nchi hii ni kubwa, ina vijiji 12,318, lakini ina vitongoji 64,000 na nusu ya vitongoji hivyo tayari vimeunganishwa umeme. Kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha vitongoji vyote, ambayo ndio kazi kubwa sana, vinapata umeme, na ndio maana leo Kamati ya Nishati na Madini imeamua kwa ruhusa ya Mheshimiwa Spika, tunamwakilisha kitongoji kwa kitongoji kuona kazi inayoendelea kufanywa ili ndani ya Bunge tuweze kuendelea kuishauri serikali.
Mkoa pia una jumla vitongoji 2704, ambapo kati ya hivyo hadi hivi sasa vitongoji 1180 tayari vina umeme, tumebaki na vitongoji 1524. Lakini kati ya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, vitongoji 582 vipo katika mradi ambao tumeusaini Januari, ambao ni miongoni mwa vitongoji 9900 ambao unapatiwa umeme amini kwa kipindi ambacho hakitazidi miaka 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakandarasi wako site.
Alisema kwa jasho na damu tumsaidie Mheshimiwa Rais aweze kutimiza azma yake ili ifikapo 2030 kisibaki kitongoji hata kimoja ambacho hakina umeme.